بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، baada ya kumshukuru sana Allah tabaraka wa taala na rahma nyingi sana nikimtakia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, unwani ya khutba yetu leo biidhnillahi alkarim itakuwa masaha anin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam arba'un idha kunna fika fama alayka ma fataka min ad-dunya. Hii ndio unwani ya khutba yetu, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema arba'un, mambo manne, idha kunna fika au idha kana fika, hao mambo manne ukiwa nayo, tabia nzuri nne ukiwa nazo, fama alaika ma fataka min ad-dunya, usihuzunike yale yote utakaoyakosa katika dunia, madamu Allah amekupa neema nne uko nazo, tabia nne njema nne. Sema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, sidqul hadith. Ikiwa Allah amekujalia wewe ni mzungumzaji mkweli, ni mkweli katika kusema kwako, wallahi ni neema kubwa Allah amekupa, na usihuzunike kukosa neema yoyote ingine iliyoko ulimwenguni. Wa hifdhul amana, ikiwa Allah tabaraka wa taala amekujalia wewe waweza kuhifadhi amana, waweza kuhifadhi amana, wallahi mshukuru sana Allah tabaraka wa taala, ni neema kubwa amekupa katika tabia hiyo. Wa husnul khuluq, Mtume asema ukipawa tabia njema, kama wewe umekuwa ni mwema wa tabia, Usihuzunike kukosa chochote kingine katika dunia. La mwisho, wa iffatu mat'am. Ikiwa Allah amekujalia wewe ni Muislamu mwenye kuchunga pato lako, wachunga mapato yako, wachunga riziki yako, yaingia kwa halali ama kwa haramu, wallahi mambo manne haya ikiwa wewe uko nayo, Mtume akwambia fama alaika mafataka minad dunya, usihuzunike kwa kukosa ufalume wowote katika dunia. Usihuzunike hukuwa waziri, hukuwa mbunge, huna mali, huna gari, huna nyumba, yasikuhuzunishe yote, madamu Allah tabaraka wa taala amekujalia mambo manne haya uko nao. Na Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya Rabbal Alamin ya kuambiana na kuelezana mambo manne haya, atupe na uwezo wa kuyafuata ya Allahu ya Karim. Tabia ya kwanza, sidqul hadith. Wallahi, ikiwa wewe Allah amekujalia ni mtu mkweli, shukuru mno Allah tabaraka wa taala. Ni neema kubwa sana. Lianna as-sidqa aslu hadha ad-din, kwa sababu ukweli ndiyo asili ya dini yetu. Asili ya dini yetu ni ukweli. Ndio Allah tabaraka wa taala akatwambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi waumini mcheni Allah tabaraka wa taala, wa kunu ma'as sadiqin, muwe pamoja na watu wa kweli. Muislamu atakiwa ajipambe na sifa ya ukweli. Kuwa mkweli katika maneno yako, wala usimuogope yoyote kumwambia la sawa la ukweli. Kuwa mtu mkweli, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, alaikum bisidq fa inna as-sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila aljanna wala yazalu ar-rajulu yasduqu hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mtume atuambia alaikum bisidq, jipindeni muwe wa kweli, kwa sababu kuwa mkweli mpaka ujipinde si mchezo. Kuwa mtu mkweli mpaka ufinye nafsi yako sawa sawa. Alaikum bisidq, jilazimisheni kuwa watu wa kweli. Kwa nini? Fa inna sidqa yahdi ila albirr, kwa sababu Muislamu anapokuwa mkweli huwa Muislamu mwema. Sikize Mtume sallallahu alaihi wasallam, ummata Muhammad, msikilizeni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jilazimisheni muwe wa kweli. Kwa nini? Fa inna sidqa yahdi ila albirri, kwa sababu Muislamu akiwa mkweli huwa Muislamu mwema. Wa innal birra yahdi ila aljanna, na Muislamu akiwa mkweli huwa mwema, na akiwa mwema huingia peponi kwa wema wake baada ya rahma za Allah tabaraka wa taala. Alafu Mtume akatwambia wala yazalu rajulu yasduqu hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, na mwanadamu atakuwa mkweli, wayataharra sidqa, na ajipambe na sifa ya ukweli, hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, mpaka hufika wakati kwa ukweli wake jina lake likaandikwa mbinguni, fulani ni mkweli, fulani ni mkweli, fulani ni mkweli. Ni neema iliyoje ndugu yangu mwema katika imani, ukawa wewe una tabia ya kusema ukweli Mpaka mbinguni ikaandikwa Abubakari mkweli, Muhammadi mkweli, Ali mkweli, Hasani mkweli. Si mchezo, ni neema kubwa. Halafu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, wa iyyakum walkadhib, wacheni tabia mbovu ya urongo urongo. Fa innal kidhba yahdi ila alfujur, kwa sababu ukiwa mrongo utakuwa mtu muovu. Wa innal fujura yahdi ila nar, ukiwa muongo utakuwa muovu, na ukiwa muovu mahala pako mochoni, sema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu Mtume asema, wala yazalu rajulu yakdhibu hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtume asema kuna watu wengine ni warongo, ni warongo salala Muhammadi, wamejizoezesha kusema urongo mpaka majina yao yameandikwa mbinguni, fulani ni mwongo, fulani ni muongo. Ndugu yangu mwema katika imani, uwe muongo mpaka ina lako liandikwe mbinguni, fulani muongo. Subhanallah, wewe huwa ni expert wa kiasi gani kwa urongo? Na kuna baadhi ya watu ni maexpert mno kwa kunena uongo, ema hodari, ndio mpaka majina yao yakaandikwa mbinguni. Ina lako likiandikwa mbinguni, fulani muongo mno, manake huwa umepicha mipaka mpaka ina lako linapoandikwa fulani ni mrongo. Uwe huchi, jina lako liandikwe mbinguni, fulani ni mrongo. Na kuna watu ni maexpert mpaka majina yao sahihi yameandikwa mbinguni, fulani ni mrongo. Nitapiga mifano. Kuna watu wengine warongo, wawafundisha na wake zao kusema urongo, wawafundisha na watoto wao pia kusema urongo. Tamwona mtu amekuja, mtu amebisha mlango nyumbani kwake, pengine hataki kumuona, da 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 da, mtoto akatoka akaenda akaangalia. Mtoto akarudi akamwambia, baba, kuna mtu akuita. Baba umwambia mwanae, mwambie baba amelala. Subhanallah. Mwambie baba amelala. Mrongo wewe na kufundisha watoto urongo. Kisha ule mtoto naye kama ni mtoto atakwenda kumwambia ule aliyoko mlangoni, baba hukwambia amelala. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Habaib, tumcheni Allah tabaraka wa taala. Hasa toka zilipotokea hii mitihani ya simu, urongo imekuwa jambo la kawaida, na hakuna kitu kiovu kwa mwanadamu na kitu hatari kwa mwanadamu na chenye kuvundavunda maisha yake na heshima yake kama tabia ya urongo. Waislamu, Uislamu unatutaka tuwe wa kweli, tuwe wa kweli na Allah tabaraka wa taala, tuwe wa kweli na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, tuwe wa kweli na watu wetu na wake zetu na watoto wetu, na Allah tupe taufiki kwa hilo ya Rabbal Alamin. Sifa ya kwanza hiyo ukiwa nao, usibabaike kukosa dunia na kukosa pambo la kidunia. Alkhaslatu thania, tabia ya pili mzuri ukiwa nao, usijali kukosa pambo la kidunia. Hifdhul amana. Ikiwa wewe ni mtu waweza kuhifadhi amana, wallahi mshukuru sana Allah tabaraka wa taala. Ikiwa wewe unaweza kuhifadhi amana kati yako wewe na Mola wako, na waweza kuhifadhi amana kati yako wewe na watu, wallahi wewe umenusurika na Allah amekutegua, na Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya Rabbal Alamin. Kuna mtu kuhifadhi amana iliyoko kati yake yeye na Mola wake, wa hiya takalifa sharia, Na ni sheria, ukahifadhi sheria ya Allah tabaraka wa taala. Imekwambia usiibe ukaacha kuiba, imekwambia usile riba ukaacha kula riba, imekwambia usitusi ukaacha kutusi, imekwambia usifanye maasi ukaacha kufanya maasi, imekwambia swali ukaswali, funga ukafunga, toa zaka toa zaka, toa sadaka sadaka, fanya kheri wafanya kheri, jenga msikiti, saidia msikiti, saidia mayatima, tia dirisha msikitini, tia mlango msikitini, tia rangi msikitini. Ukawa wewe Mungu amekujalia wahifadhi amana iliyoko kati yako wewe na Mola wako. Asema Allah tabaraka wa taala, ya inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana dhaluman jahula. Asema Allah, tulizipa amana mbingu na ardhi na majabali, fa abaina an yahmilnaha, mbingu na majabali zikashindwa kubeba amana hii. Wa hamalaha al-insan, mwanadamu nsuluhifu akaibeba iye, innahu kana dhaluman jahula. Atakapokuja kwenda sivyo na kuchafua na kuvunja amana, amejidhulumu nafsi yake na amekuwa mjinga wa nafsi yake. Tujitahidini sana tuwe ni wazuri wa kuhifadhi amana. Kuhifadhi swala, kuhifadhi swala ni amana. Kuhifadhi saumu ni amana. Kuhifadhi misikiti ni amana. Kuisimamia misikiti, kuijenga misikiti, kutoa sadaka kwa ajili ya msikiti. Misikiti ya Mungu ni amana, iko kwenye mikono yetu. Leo ukitakiwa kutoa shilingi 200, 500, 5,000, 10,000, 20,000 kwa sababu ya msikiti, sirudi nyuma. Ni amana hii, misikiti ni amana, iko kwenye mikono yetu sisi Waislamu. Halafu kuna amana ambayo kwamba maatamanaka alaika nas, hii ni amana kati yetu sisi na Mola wetu. Kisha kuna amana ambazo kwamba za watu na watu wamekuamini kwa amana hizo. Al-asraru amana, wanazuoni wasema mtu akikupa siri yake ni amana amekupa. Mtu amekuja kwako amekuelezea matatizo yake ya nyumbani kwake na siri zake za ndani nyumbani kwake amekuelezea, amekuamini, ni amana. Wacha kwenda kukaa mabarazani na ukaja ukamtolea tolea siri zake. Ni uvunjifu wa amana, ni ukosefu wa amana. Huna imani, mnafiki wewe ndugu yangu mwema katika imani. Al-uhudu amana, umepeana ahadi na mwenzako, hakikisha umetekeleza ahadi, kwa sababu ahadi ni amana. Utakuja nitakuja, utakuja nitakuja, sawa. Kisha usiende, wewe ni mnafiki, umevunda amana. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, la imanan liman la amanata lahu, hana dini mtu asiyohifadhi amana. Wala dinan liman la ahada lahu, wala hana dini mtu asiyokuwa na ahadi. Na hizi ni tabia tumezizoea, tabia za kuvunja vunja ahadi. Mesema utatia mlango msikitini, watafutwa upatikana. Mesema mimi nitatoa simiti, watafutwa upatikana. Mimi nitatoa 5,000, huonekani. Tuweni watu waaminifu. Hifdhul amana, hifadhi amana iliyoko kati yako wewe na mke wako. Kuwa ni mtu wa kuhifadhi amana. Muhifadhi mke wako na mke wako wa kuhifadhi. Muhifadhi heshima ya mke wako na mke wako ahifadhi heshima yako. Allah amekupa watoto, ni amana. Walee watoto kwa misingi ya dini. Hakikisha umeondoka katika ulimwengu umeata watoto wa Kiislamu wa kisawasawa. Ni wachache sana. Wengi katika sisi tuondoka chumi hata Hata kunena chumeata nini kambi wandachukana. Na Mwenyezi Mungu atuongoze sisi na wana wetu ya Rabbal Alamin. Sisi letu ikubwa, utamwita mtoto wako umwambie, wajua wewe, soma wewe uwe daktari, basi kwisha. Soma wewe uwe injinia, basi kwisha. Soma wewe uwe gavana, kwisha. Soma wewe uwe mbunge, kwisha. Uwe seneta, kwisha. Lakini baba hamuiti mtoto wake akamwambia, mwanangu, soma dini yako, imi kiondoka katika ulimwengu niwe nimemuata kijana mwenye uelekeo, mwenye kuswali, mwenye kufunga, mwenye kutoa sadaka, mwenye kuheshimu watu, mwenye kuheshimu wazee, mwenye kuheshimu majirani, mwenye kuangalia Uislamu, mwenye kujenga misikiti. Mwangalie Mtume Yakubu alayhi salam. Nabiyullah Yakubu alayhi salam. Samahani, mimi waspendi kuongeza hata dakika moja dasturi zangu. Nabiyullah Yakubu alayhi salam alipokuwa amefika wakati wa yeye kuondoka kwenye ulimwengu, sakaratul mauti imemjia uko kwenye sakaratul mauti. Jambo kubwa aliwaita watoto wake. Yuwafa Sheikh awaita watoto, watoto wamemsimamia mbele yake. Suala alilowauliza aliwauliza, ma ta'buduna min ba'di. Subhanallah. Mimi naondoka katika ulimwengu, watoto wangu, nataka kujua kabla sijaondoka katika ulimwengu, ma ta'buduna min ba'di, mutaabudu nini baada ya mimi kuwa nimeondoka, ili nijue amana hii nilihifadhi sawasawa ama sikuihifadhi. Subhanallah. Ataka kuondoka na huku amehakikisha ameihifadhi amana alopewa na Allah tabaraka wa taala. Auliza watoto, ma ta'buduna min ba'di. Watoto walimwambia nini? Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima. Kama ile watoto wakamhakikishia ya kwamba usijali baba, amana umeitekeleza sawa sawa. Sisi ukifa hivi sasa tutamwabudu Mola ulikuwa ukimwabudu wewe, Mola aliyokuwa akimwabudu Ibrahim, Ismail na mitume iliyopita yote. Sisi tutasimama kwenye dini sawa sawa. Baba akahakikisha ya kwamba amana alopewa na Allah tabaraka wa taala ameihifadhi sawa sawa. Lakini leo wewe baba una mtoto nyumbani, Suratul Fatiha kuisoma hawezi, halikutidhiki, halikupi shida. Una mtoto wako, msichana wako nyumbani, Suratul Falaq hawezi kuisoma sawa sawa, wacha kwa moyo kwa kuangalia juzuu hawezi kuisoma. Una mtoto nyumbani, juzu amma ukimfungulia mahala popote hawezi kusoma, halikukeri hilo wewe. Wewe la kutia dhiki tu, akija, umekula? Ah, sijala. Hujakula? Tile chakula simba huo. Bas. Meshiba? Hakikisha mke wangu ameshiba huo. Inna lillah. Likishiba nini? Na lishibe lende likafanya litakavyo. Mshibishe mtoto wako kwa imani ya dini, ili ukiondoka kwenye ulimwengu uwe umeitekeleza amana alokupa kuitekeleza Bwana Mtume Allah tabaraka wa taala na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Hifdhul amana, kuhifadhi amana. Wallahi Allah tabaraka wa taala ikiwa amekupa tabia ya pili hii ya kuhifadhi amana alokupa Mungu, watoto wake, mali, afya, kila amana alokupa Mungu wewe wajitahidi kuihifadhi. Wallahi usijali chochote kingine cha ulimwengu ikiwa umekoseshwa. Al-khasla athalitha, tabia ya tatu ambayo kwamba ukipewa usihuzunike kukosa magari, kukosa majumba, kukosa mali, kukosa ufalume, usihuzunike. Ni tabia gani? Husnul khulqi. Ikiwa Allah amekujalia mashallah tabia yako mzuri, waamiliana na watu vizuri, watu wakikuona wafurahi, maneno yako kwa wenzako ni mazuri, Maneno yako kwa mke wako ni mazuri, maneno yako kwa watoto wako ni mazuri, kwa mamako, kwa babako, kwa jirani yako, mzuri wa kuamiliana na watu, hodari wa kuamiliana na watu. Wallahi, mshukuru sana Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, innama bu'ithtu liutammima salihal akhlaq, mimi nimetumwa kusawazisha tabia njema. Mtume ametumwa kutufundisha sisi tabia njema ili tupate kuzifuata. Manake kuna baadhi ya watu salala mvaovu wa tabia, na Mwenyezi Mungu atuongoze sote ya Rabbal Alamin. Kuna baadhi ya watu, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, antalka akhaka biwajhin taliqin sadaqa, ukikutana na mwenzako ukimpa tabasamu tu sadaka. Lakini kuna baadhi ya watu hiyo tabasamu kwao, kuipata hiyo tabasamu kwake mchume na simama. Iye amenuna tu, lifurie tu, tena ufurie na mamake na wazazi wake na watoto wake. Likiingia nyumbani kwake limefura na dhana, hasikizi la kusi wala za kaskazi, tabia mbovu alionao yeye, mifuro tu kila wakati. Wallahi, tahadharini sana, tahadharini sana. Suila nabiyu sallallahu alayhi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nasa aljannata, Mtume aliulizwa, ya Rasulullah, ni jambo gani kubwa litakalotutia peponi sisi? Mtume akatujibu, akawajibu maswahaba, taqwallahi wa husnul khuluq, mtu kumcha Mungu na kuwa na tabia. Waweza ukaswali kwenye huu ulimwengu mpaka ukafanya ibakuli leusi kwenye uso wako, lakini tabia yako ikiwa ni mbovu, too late. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema kutakuja watu kesho siku ya Kiyama wamebeba ibada kubwa kubwa, ibada kubwa kubwa, swala, zaka, swaumu, ibada nyingi sana wamebeba, lakini tabia zao zilikuwa mbovu. Kisha waje wengine ibada zao ndogo ndogo, hefu hefu, mtu Allah tabaraka wa taala yuthaqilu mizana hasanatihim bihusni akhlaqihim, Allah aifanye mzito mizani yao kwa sababu ya uzuri wa tabia zao. Allahumma hassin akhlaqana ya rabbal alamin. E Mungu, zichengeze tabia zetu ya Allahu tabaraka wa taala. La mwisho, ikiwa wakati waniruhusu na utaniruhusu na mtanisamehe, iffatu mat'am. Jambo la nne ambalo kwamba ikiwa Allah amekupa wewe usihuzunike kukosa dunia, iffatu mat'am, ikiwa una tabia ya kuchunga pato lako, ukahakikisha riziki yako waipata kwa halali, ukawa anta wara, ukawa wewe ni mcha Mungu, wara fi talabi rizq, wara fi talabi alkhair, ukawa wewe hucha Mungu katika kutafuta riziki. Hapa hii ni haramu, mimi nitaiwacha. Hii ni halali, mimi nitakula. Hii ya sawa, mimi nitaifuata. Hii riziki ya haramu, mimi sitokula. Ukiwa na tabia hiyo, wewe umefaulu, na ni wachache mno wenye kuchunga chakula wanachokula. Wengi katika sisi twalisha familia zetu haramu, twalisha familia zetu sumu, twalisha familia zetu uchafu. Ndio pale watoto ukawaona watoto wa Kiislamu, lakini akhlaki zao, tabia zao, nyendo zao zimepotoka potoka. Mkosa wa kwanza ni wewe baba, liannaka lam takun iffatun mat'am, ulikuwa huchungi chakula cha kuwapa watoto wako. Wa mat'amuhum haramun wa malbasuhum haramun wa udhiya bil harami fa anna yustajabu lahu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ibadallah, ittaqullaha tabaraka wa ta'ala, lianna Allaha tabaraka wa ta'ala ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Laqad wasafa Allahu tabaraka wa ta'ala nabiyahu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faqala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'il arba'a Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahaba ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat. Ibadallah, nimeambiwa kutakuwa na mchango baada ya swala kubwa ninalokuomba. Haya mambo manne niliyokueleza, hakikisha umetoka msikitini hapa umefanya biashara na Mola wako. Hakikisha hukutoka hapa msikitini mpaka umekuwa mkweli wewe na Mola wako. Hakikisha hukutoka hapa msikitini mpaka umetoa chochote kwa kuhifadhi amana ya Allah tabaraka wa taala. Hakikisha hukutoka hapa msikitini mpaka tabia yako imekuwa njema kwa sababu ya kusimama na msikiti wa Allah tabaraka wa taala. Hakikisha kile utakachokitoa kumpa Allah ni cha halali, wakitia kwenye msikiti wa Mungu tabaraka wa taala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Aqimis salat.